Mimi naitwa Dr. Gervas Kasiga. Najua nyinyi mara nyingi mnajua ile jina lenu mnalolipenda Chuma. Ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania.
Kuja kwetu mpaka hapa ofisini ni nia na madhumuni ni kufahamu, je, kutoka kwenye Film Festival, tamasha ambalo lilisisimua sana ndani ya viwanja na ukumbi wa Mlimani City pale, nini kinaendelea? Je, target yenu imetimia?
Kimsingi tamasha letu limekuwa na mafanikio makubwa kama ambavyo tunasema kwamba tamasha lile lilikuwa ni tamasha la filamu lakini linaloambatana na tuzo za filamu. Tamasha kama tamasha pale ilikuwa ni kilele cha tamasha, lakini shughuli za tamasha bado zinaendelea. Ilikuwa ni kilele kwa sababu tarehe 14 mpaka tarehe 16 ilikuwa ndio sehemu sasa kukusanya wanatasnia wa filamu wakakutana pamoja, na si kukutana pamoja tu, kujadiliana na kukutana na wanunuaji wa maudhui yao. Kama uliwaona siku ile, kuna vituo vikubwa sana vya television hapa nchini, lakini vingine ni vya kimataifa. Lakini kikubwa zaidi tulikuwa na washiriki kutoka nchi za Afrika Mashariki, Kati na Kusini. Kwa mfano tulikuwa na wenzetu wa kutoka Kenya, na hasa waliwakilishwa pia na katibu mtendaji wa au mkurugenzi wa Kenya Film Commission, kamisheni ya filamu ya Kenya. Lakini pia tulikuwa na wenzetu kutoka Uganda ambao walikuja hapa Uganda pamoja na ile kamisheni ya mawasiliano ya Uganda ambao mwakilishi wao walikuja hapa, na wengine kutoka Botswana, Zambia na kadhalika. Wote walikuja kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na kuona namna gani tunaweza kukuza soko letu la filamu, kwa sababu filamu unatengeneza moja, lakini pili unauza wapi na unawauzia kina nani? Wakiwa wengi manake na wewe unapata pesa zaidi ya kuweza kuendesha maisha yako, lakini pia kutoa mchango wako katika taifa letu Tanzania. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni mambo yaliyofanyika kwenye tamasha, na kimsingi tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa hasa katika tamasha hili la mwaka huu 2025, kwamba katika tamasha hili limekwenda na mafunzo ambapo kilele chake tarehe 14 na 16 tulipata mafunzo hayo makubwa, lakini nyuma yake hapo tumetengeneza mafunzo mbalimbali yote katika kuinua kiwango cha utengenezaji wa filamu nchini. Mathalan, tumetengeneza mafunzo katika uandishi wa filamu wenyewe, uandishi wa miswada ya filamu, lakini utengenezaji wa filamu, uchukuaji picha jongevu na kadhalika, lakini pia kwenye uongozaji wa filamu. Lakini kikubwa zaidi ilikuwa kwenye namna unavyoweza kutafuta pesa ya kuendesha mradi wa kifilamu. Hilo lilikuwa ni kubwa zaidi, ambapo kuna watu wengi zaidi wanatoa pesa kwa ajili ya kuendesha miradi ya filamu. Na katika tamasha sasa walikuja hapa Docubox kutoka Kenya ambao wenyewe wanatoa pesa kwa ajili ya watengenezaji maudhui ya kimakala. Kwa hivyo watu wa makala na walivuta muda wao wa kupokea maombi ya watu wanaotaka kupata pesa za makala kwa mwaka huu. Kwa hiyo hayo kwetu ni mafanikio makubwa sana. Lakini mwitikio ulikuwa ni mwitikio mkubwa. Mwitikio mkubwa kwa sababu gani? Tumeona sasa wanatasnia wa kwenye tamthilia, wanatasnia wa filamu kawaida, lakini hata wale content creators wa mitandaoni wanaotengeneza filamu kwa ajili ya mitandaoni walikuwa pale. Na kikubwa zaidi bodi ya filamu inafanya sasa hivi ni kuweka daraja kati ya soko la kwenye mtandao na soko la kawaida ambalo tumelizoea. Kwa kuweka haya masoko mawili kwa pamoja, tunaongeza wigo wa watu wetu kuweza kuona kazi zetu, yani hadhira yetu kuweza kuona kazi zetu tunazozitengeneza. Na wakiona watu wengi zaidi, maana yake pesa nyingi zaidi inakuja kwa watayarishaji wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni kubwa zaidi katika kujenga tamasha la filamu Tanzania, na mwitikio wake ulikuwa mkubwa sana, na sisi tunashukuru sana kwa Watanzania sasa kuweza kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kununua kazi za nyumbani, lakini pia kwa watayarishaji wetu wa filamu kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa kuweza kuingia katika matamasha ya namna hii, si tu kwa kuonesha filamu, lakini pia kuhakikisha kwamba matamasha haya yanakuwa kama ni madarasa huru ya watu kuweza kujifunza filamu na kuchangamana na watayarishaji filamu wa nchi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba watayarishaji wa filamu tunakuza kipato chetu, lakini pia tunaitangaza nchi yetu Tanzania.
Wasanii wa filamu wa Tanzania wamenufaika vipi kutokana na tamasha hili la Film Festival 2025?
Moja, wanatasnia wetu wamefaidika na fursa za mafunzo. Tumekuwa na mafunzo pale mbalimbali. Tulikuwa tuna mafunzo ya utayarishaji wa filamu, lakini pia tulikuwa tuna mafunzo ya uandishi wa filamu, lakini tatu kulikuwa kuna uoneshaji wa filamu, ambapo sisi kwetu wanatasnia ukiangalia filamu tu unajifunza nini kilichofanyika, nini kilichopungua, na wewe unaweza kuboresha wapi unakwenda mbele. Lakini tulikuwa na nafasi kubwa ya kuwakutanisha wanatasnia wetu pamoja na wanunuaji, distributors, wanunuaji wa maudhui, Ambapo tulikuwa pale na kikao kikubwa sana. Tulikuwa na wenzetu wa VTV, tulikuwa na wenzetu wa MultiChoice, tulikuwa na wenzetu wa Azam, ambao wote kwa pamoja walikuja pale na kuwaambia watayarishaji wa filamu ni kitu gani wao wanakiona hasa kinatakiwa wakitengeneze ili wao waweze kukinunua. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi ya wanatasnia kukutana na watu wanaouzia maudhui yao, na watu wanaouzia maudhui yao ndio watu wanaojua soko linahitaji nini. Kwa hiyo tulikuwa nao wanatasnia wote, producers wote walikutana na distributors, wauzaji, wanunuaji wa maudhui, ambao kwa kiasi kikubwa waliweza kuwaelekeza ni mambo gani ya msingi ambayo sisi tukitaka maudhui wenyewe wayatengeneze, ubunifu wao utengenezwe katika mazingira hayo ili waweze kuuza zaidi. Hilo lilikuwa ni moja, lakini pia kulikuwa kuna pitch session. Wanatasnia wetu ambao walikwenda kwenye mafunzo ya tamasha mwanzoni walipata nafasi ya kufanya pitch session na mbele ya hao wanunuaji wa maudhui. Kwa walifanya pitch session kwa kuweza kusema hadithi zao. Zile hadithi zilikuwa kama watu 10 ambao hadithi zao zilikuwa zimepitiwa huu mchakato na wakazisema mbele ya producers ili kuona nafasi ambayo producer wanaweza kupata kiu ya kuweza kununua hizi kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu pia ya kuweza kufungua fursa ya moja kwa moja kuuza maudhui yako kwa wanunuaji wa maudhui. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni mojawapo ya jambo kubwa ambalo wanatasnia walifaidika. Na kuna baadhi ya wanatasnia ambao walikuwa na mabanda pale ambapo waliweza kupata nafasi ya moja kwa moja kukutana na mashabiki zao, na mashabiki zao kuona kwamba na kupata maoni ya moja kwa moja kutoka kwa mashabiki zao, na wenyewe kuona namna gani wanaweza kujiboresha na mashabiki zao wakaweza kufurahia kazi zao zaidi na kununua zaidi na wao wakapata kipato. Kwa hiyo swala la mafunzo lilikuwa ni sehemu moja wapo ya wanatasnia wetu kuweza kufaidika kutoka kwenye tamasha hili. Lakini tatu na la mwisho, kukutana na wanatasnia wenzao kutoka nchi mbalimbali, kwa mfano Kenya, kwa mfano Uganda, kwa mfano Rwanda, kwa mfano Zambia pamoja na Botswana. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni nafasi kubwa ya wao pia kuweza kukutana na wenzao, kujifunza, lakini kutengeneza ile network ambayo inaweza kuwasaidia kibiashara sasa kuweza kuuza kazi zao na kufika mbali.
Hongereni sana. Shirikisho la filamu limekuwa macho sana kukemea, lakini pia kufundisha wale ambao wanakuwa wanakwenda tofauti na maudhui, tofauti na utamaduni wetu wa Kitanzania unavyokwenda. Je, huwa mnafuatilia baada ya labda ya kumuita mtu, kwa mfano mlimuita Wema Sepetu, mkamuita Aunty Ezekiel hapa kwa ajili ya kumuonya kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa Wema Sepetu na Aunty Ezekiel, mwendelezo wao kwa maana ya tabia zao zimekuwaje kwenye mtandao?
Kusema kweli sisi tunasema tuliowaita wote hapa wamekuwa mabalozi wazuri wa bodi ya filamu kwa jamii. Mathalan wote uliowataja hapo ukiwatizama mienendo yao ni watu ambao wamekuwa mabalozi mazuri kwa ajili ya kazi yetu. Na ninyi kama kingine ambacho mfahamu, hatujawahi kuwaita hao tu, tumewaita wengi zaidi. Hapa tumeshakuita Mr. Mwanya, na Mr. Mwanya ni balozi mzuri sana wa bodi ya filamu, na ni balozi sio kwa bodi ya filamu, ni balozi mzuri sana wa utengenezaji wa maudhui sasa ambayo yanaipa namna njema jamii yetu, na tunapokosea tunaendelea kurekebishana. Na hao tuliowaita, maana yake niwaambia wakikosea tena mara nyingine, maana yake sisi tutachukua hatua kali zaidi. Kwa hiyo unaona wenyewe wamekuwa mabalozi wazuri. Tumemuita hapa, hamjui kwamba tulishamuita hapa, tumemuita nani bwana yule bwana, tumemuita anaitwa nani? Mbona jina lake na lisahau hapa. Anaitwa nani bwana yule ana rasta rasta hivi mweupe, anaitwa nani bwana? Shafii. Shafii tulishamuita hapa. Shafii tumeshamuita hapa. Kwa hiyo sio mmoja, tunawaita watu wengi zaidi. Inawezekana hao ndio watu ambao mlipata nafasi kubwa kuona kwamba tumewaita. Lakini Shafii Brand tumemuita hapa na kumuelekeza kwamba mwelekeo ni huu. Na tumekuwa tukiona sisi tuna watu wetu, maafisa wetu wanafanya masaa 24 wanaangalia nini kinachotokea kwenye mitandao, wanasi wetu wamefanya nini. Kinachotokea chochote, maudhui ambayo sio mazuri hasa kwa watu wa mtandaoni, tunazungumza nao. Tunaambia hiyo shusha. Na tunaelewana kabisa. Na sisi tunataka hiyo ndio iwe njia nzuri zaidi ya kuweza kufikia katika kuhakikisha kwamba jambo hili la kulinda utamaduni wa Tanzania na maadili ya Kitanzania linafanyika. Kwa hiyo wale wote ambao tumewaita hapa, ukitizama ni mabalozi wazuri sana kwetu. Tunafanya kazi vizuri sasa na Baba Asma, tunafanya kazi vizuri sasa hivi na Clam Vevo. Karibu wanatasnia wote sisi tunafanya nao kazi vizuri. Kwa sababu tunataka tujenge mahusiano mazuri na wanatasnia wetu. Tumeona ombwe lililopo ni wanatasnia wetu hawana maarifa ya kitaaluma ambao sisi tuna kama bodi ya filamu tumekasimiwa kusema hiyo taaluma, na wenyewe pia kuona kwamba wana wajibu mkubwa katika nchi yao, katika kusema maadili yetu, katika kuonyesha maadili yetu yanaweza kuwa bidhaa na yanaweza kuuza.
Kwa hiyo tunakumbushana sisi na wao, kwa sababu wao wanafanya kazi kila siku ambao tunafurahi kweli na tunashukuru na tunawapongeza kwa kazi kubwa wanaoifanya, lakini pia na sisi jukumu letu pia ni kuangalia kwamba kazi nzuri wanaoifanya iendelee kuwa bora kwa kulinda tamaduni, maadili, tajriba zetu, silika zetu kama Watanzania, kwa sababu maadili yetu tukiyafanya vizuri yanaenda kugeuka kuwa sasa kuwa tu sehemu tu ya maadili yanayotutambulisha, lakini tunayafanya bidhaa kwa watu wengine wanaotutazama kuona kazi zetu ni kazi bora na yale maadili yetu yanawafaa wao kuweza kuyaishi. Na tukifanya hivyo kama nchi tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo hilo sisi ndio tunalifanya kila siku kwa kuhakikisha kwamba wasanii wetu ambao walikosea huko mwanzo wanaendelea kuwa mabalozi wazuri wa Bodi ya Filamu Tanzania na wanazidi kujiunga katika mashirikisho ya kisanii tulionayo, kwa mfano shirikisho la filamu Tanzania na pamoja na vyama vyake, ili iwe rahisi kwa fursa zote zinazotokea za serikali, sisi iwe rahisi kujua tunawapata wapi na kuwapa hizo fursa na kuweza kwenda mbele. Kwa hiyo tunaitana kurekebishana, kuboreshana, kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya maadili yetu, utamaduni wetu na nchi yetu kuwa nchi bora na yenye mfano kwa dunia na kwa mataifa mengi ambayo yanatuzunguka.
Safi sana. Na tuko kwenye robo fainali ya mashindano ya Chani. Tumeona wasanii wa Bongo Flava wengi wakijitoa kuhakikisha kwamba wanachagiza kuwafanya mashabiki wa soka waelekee uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tukaangalia kwenye movie kuna wasanii wengi wenye majina na mvuto ambao wanaweza kusababisha nao wakasema neno ili watu kuvutiwa kwenda kutazama Chani na kuichagiza Taifa Stars ili kuweza kupata ushindi kwenda nusu fainali. Vipi bodi ya filamu, mmejipangaje?
Sisi kwanza tunasema ile safari hii linabaki nyumbani. Safari hii linabaki nyumbani. Ili kombe la CHAN tunahakikisha kwamba Tanzania tunalichukua linabaki nyumbani. Au haiwezekani? Inawezekana. Kwa hiyo linabaki nyumbani. Na niwaambie tu, wanatasnia wa filamu ni sehemu ya washabiki wa mpira wa miguu, na wasanii wetu wamekuwa kwa kiwango kikubwa wakishiriki katika kuhakikisha kwamba tunaishabikia timu yetu. Sisi tunakuwa wachezaji 12, namba 12 kwa washabiki bora wa timu yetu na kuhakikisha timu yetu inapata mafanikio makubwa. Na nikwambie tu Gabi, sisi bwana wanatasnia wetu wamekuwa wakihudhuria mechi zote hizi. Tumekuwa na mechi ya kwanza hapa, wanatasnia wa filamu walikuwepo. Mechi ya pili tulikuwa na wanatasnia wa filamu, nafikiri mmewaona. Mr. Mwanya alikuwepo pale uwanjani, walikuwepo Kombolela wote, timu Kombolela yote ilikuwepo pale uwanjani, alikuwepo Kazoa na kadhalika. Lakini tumeona pia watu wetu wamekuwa wakifanya hizo hamasa kuhakikisha watu wanafika uwanjani. Clam Vevo amekuwa amefanya hiyo hamasa, lakini Saidi Mkukila kutoka Jua Kali amekuwa akifanya hiyo hamasa na kadhalika. Wako wengi ambao wamekuwa wakifanya hii hamasa kuhakikisha kwamba kombe hili linabaki nyumbani. Boneka tumeona kwa kiasi kikubwa amefanya hii hamasa kubwa, na yeye mwenyewe akiwepo ndani kuhakikisha kwamba timu ya taifa inafanya yale mambo ambayo sisi wa Tanzania tunayataka na mambo ambayo wao wanaweza kuyafanya katika namna bora, na wameshafanya mechi tatu mfululizo wameshinda, lakini katika mechi tatu zote hizo zimetoa mchezaji bora. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba timu ya taifa saizi ni moto wa kuotea mbali. Kwa hivyo Taifa Stars sisi tuko nao pamoja na tunazidi kuwahimiza wana tasnia wenzetu kuhakikisha kwamba wanakwenda uwanjani, wanaishabikia timu ya Taifa Stars, kwa sababu Taifa Stars ndiyo maisha yetu, mpira ndio aina yetu, utamaduni wetu mpya wa kuishi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba Taifa Stars inafika mbali na sisi tunakwenda mbali na Taifa Stars, kwamba kombe linabaki hapa nyumbani na Taifa Stars kama kawaida tunaendelea kuiheshimisha nchi yetu kupitia soka. Kwa hiyo sisi kama watu wa filamu na utamaduni tunataka tuchukue hiyo nafasi pia kuhimizana na wenzetu kuhakikisha kwamba tunakuja uwanjani, tunajaa uwanjani na kuhakikisha kwamba kombe letu hili linabaki nyumbani. Na niwaambie tu, unajua baada ya mechi kesho tarehe 22, baada ya mechi tarehe 22 tunamaliza mechi, tunaendelea pale na burudani. Na mmeona kabisa pale wenzetu wametengeneza burudani kubwa sana kutoka wizara yetu adhimu na tamu ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, kama kulikuwa na tamasha kubwa pale la kuhakikisha kwamba tunafurahia ushindi. Kwa hiyo hapa Mwarabu lazima afanye nini? Lazima apasuke hapa nchini. Kwa hiyo kombe litabaki tu hapa.
Hongera sana, na ningependa kujua kitu kingine kwenye filamu. Tumeona jinsi ambavyo sasa hivi filamu za Kituruki zikibadilishwa lugha na kuwekwa lugha ya Kiswahili, na tumeona tunazo filamu zetu na tamthilia zetu za Kitanzania ambazo ni nzuri za kuvutia. Je, unaliona soko la filamu za Tanzania likitoboa mbele ya Waturuki wanapobadilishiwa sauti na kuwekwa sauti zetu za Kitanzania?
Ili niseme ili kidogo ni jambo ambalo Linagusa maeneo mengi zaidi. Ni jambo ambalo la tukiwa na utajiri mkubwa wa kitamaduni, kila nchi inatamani kuingia katika nchi nyingine kiutamaduni na kushinda utamaduni wake, kwa sababu ukiangalia hizi filamu, ukiziangalia tu si zaidi tu zinasema utamaduni, zinasema hadithi kutoka nchi hizo, lakini bado zinasema swala la utamaduni na maadili kutoka nchi hizo. Sasa na sisi pia ni jukumu letu na tasnia wetu kuhakikisha kwamba na sisi tunateza kazi na viwango kugusa katika mataifa hayo. Na niseme kweli kabisa, tumeanza kutengeneza kazi ambazo zina mfano ambao ukitizama unasema hii kazi ina mfano mzuri wa Kitanzania. Na nitasema tu kwa kazi chache, tuna Kombolela hapa, si ndio? Ambayo hata Mheshimiwa Waziri Profesa Palamagamba Kabudi alisema yeye, mimi ndo mimi sehemu ya mpenzi wa hii kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba na sisi tukiweza kutengeneza kazi zetu kwa namna hiyo na kuzibuni kwa namna hiyo, zinaleta mvuto kwa watu wengine kuweza kututazama. Lakini hatuwezi kufanya hivyo bila kuhakikisha kwamba na sisi tunabeba maarifa sahihi ya utengenezaji wa filamu. Na ndio maana sisi kama bodi ya filamu tumekuwa tukiendesha mafunzo mbalimbali ambayo yanajaribu kutengeneza msingi mzuri wa watengenezaji wetu kutengeneza filamu zenye ubora ambao pia unaweza kufanya kugusa nje ya nchi. Na nikwambie tuna filamu hapa ambazo zinaenda nchi nyingine na kufanya na kuleta changamoto ya kisoko, kuna zinanunuliwa. Mathalan tuna filamu hapa inaitwa Vuta Nikuvute, yenyewe mmeshaitizama. Imetengenezwa na Amil Shivji. Ni filamu ambayo imefika na kuchukua tuzo nyingi za duniani kwa kuonesha kwamba ni filamu bora katika namna ilivyoundwa, lakini imetengenezwa hapa Tanzania na imetengenezwa na mtayarishaji wa Kitanzania. Lakini tuna baadhi ya filamu ambazo zilifika kwenye platform za kuuzia filamu ambazo ni kubwa zaidi na filamu hizi zikakwenda. Kwa hiyo tunatengeneza haya mazingira kuhakikisha kwamba miaka inayokuja na sisi tuwe na filamu zetu ambazo tunazo baadhi ambazo zimetafsiriwa kwa lugha nyingine, lakini zionyeshwe kwenye vituo vya kimataifa vya nchi hizo na kuonyesha hizi ni filamu zimetoka Tanzania. Ni jambo ambalo linawezekana kadiri ambayo sisi tunazidi kuendelea kuweka misingi ya kuhakikisha kwamba filamu hizi zinapata nguvu kubwa ya kimawasiliano na kuweza kufika huko. Kubwa zaidi tunawaambia watayarishaji wenzetu pia, fursa za mafunzo zinapotokea hapa nchini na wenyewe waziwahi hizi fursa. Kwa mfano kwenye tamasha la filamu na tuzo za Tanzania TAFA, pamoja na matamasha mengine, tunao matamasha la Zanzibar International Film Festival na matamasha mengine ambayo tunayo hapa nchini. Yanapotokea nafasi hizi za tamasha na fursa za mafunzo, tujitokeze kwa wingi huko, kwa sababu tunapojitokeza kwa wingi, tunapoweza kubeba hayo mafunzo kwa wingi, yanatusaidia kutengeneza filamu zetu katika namna bora, ambayo tukitengeneza katika namna bora inakwenda tuongezea tija zaidi ya kuweza sisi kupata soko. Kwanza tupambane na soko la ndani, tumeliweza, na kuna wakati tulikwenda kabisa nchi nyingine nyingi zinazozungumza lugha ya Kiswahili zilikuwa zinanunua filamu zetu kama Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo ya Mashariki, Msumbiji na kadhalika. Sasa tunatakiwa tuende mbali zaidi. Tunasema lugha ya Kiswahili ina wazungumzaji karibu milioni 500 duniani, na sisi ndio watengenezaji maudhui bora katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo. Tukiwekeza, tukiitumia lugha ya Kiswahili vizuri katika filamu zetu, watu wote duniani watatambua Watanzania ni watu gani katika eneo la kutengeneza filamu, lakini katika namna ya kusema mambo yanayowagusa katika maisha yao kwenye filamu. Na mambo hayo ni kama vile maadili, utamaduni na kadhalika, ambayo tunaweza tukapeleka mbali na kuweza kuuza nchi yetu kwa kiasi kikubwa.
Swali langu la mwisho kabisa, filamu limekuwa ni jumba kubwa, limebeba vipaji vikubwa, limebeba ajira nyingi kwa ajili ya vijana na wazee pia, kwa sababu wanashiriki watu aina zote. Tegemee tena Mheshimiwa Chuma ukirudi kidogo kuonyesha makali yako yale kipindi kile cha Kaole.
Kwa kweli hapo Gabi umeniweza kidogo. Kwa sababu sasa hivi mimi nasimamia, itakuwa ni jambo gumu sana na mimi nikionekana mbele ya tasnia ambayo naisimamia. Maana msimamizi ukiwa ndani alafu leo mkaniona niko kwenye tamthilia fulani hivi naigiza, alafu tamthilia hiyo hiyo lazima ije bodi ya filamu ipitiwe, alafu na mimi niko ndani mimi ndo naipitia, haitakuwa jambo zuri, si ndio? Itakuwa ni mgongano mkubwa wa kimaslahi. Lakini tuseme tu kwamba leo niko bodi ya filamu, kuwa bodi ya filamu kama kiongozi wa wanatasnia na mimi ni mwanatasnia, hainiondoi mimi kubaki kuwa mwanatasnia. Kuna kesho na kesho kutwa. Sababu mimi uigizaji ndio kazi yangu, uongozaji wa filamu ndio kazi yangu, uandishi wa filamu ndio kazi yangu, utayarishaji wa filamu ndio kazi yangu. Kwa hiyo mnitegemee tu, baada ya majukumu haya mimi nyumbani kwangu zaidi ni kwenye tasnia. Nitarudi kwenye tasnia na yale makali ya Chuma ya Junior yataonekana, zile filamu ambazo nyingi nimezitengeneza, kwa mfano zile za Ericom za Fake Pastors, Unfortunate Love, Reaper of Tears, maigizo kama Dira, Gharika na kadhalika, yataonekana kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sasa hivi Chuma atakuwa amebadilika kwa kiasi kikubwa, Sababu Chuma yule wa mwanzo alikuwa maarifa alikuwa ni ya kawaida, akaongeza maarifa makubwa. Kwa hiyo naamini kazi itakuwa kubwa zaidi. Lakini kwa sasa hivi nilipo natumia nafasi hii, maarifa nilionayo, na natumia kukasimiwa kwa bodi hii kuhakikisha kwamba wanafilamu wangu wanatengeneza filamu bora na wanakuwa waigizaji bora kuliko Chuma ambavyo walivyo. Kwa hiyo na tumefanya hivyo kwa kiasi kikubwa, tunapata watu wengi, watayarishaji wengi vijana kisha hili soko. Niamini mimi hiyo nakwambia. Tuna watayarishaji wengi wadogo wapya ambao wana maarifa sahihi, wanaweza kuja kutia changamoto kubwa ya kuwasaidia wenzao ambao wameshaweka jiwe la msingi kubwa na wameshaleta mafanikio makubwa ya utengenezaji wa filamu nchini, na wao watakuja kuongeza ubora kwenye hiki kiwanda. Yaani niamini hiyo unachokwambia. Tuna watayarishaji wengi, siwezi kuwataja kwa kuwamaliza majina, lakini wapo watayarishaji wengi wadogo, vijana wazuri, wana maarifa ambao wanaweza kuja kuleta changamoto kubwa ya kubadilisha hili soko la filamu yetu nchini na michezo ya kuigiza ikawa inaendelea kuwa ni soko kubwa ambalo linategemewa na vijana wengi kuweza kupata ajira.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.